Karibu sana hapa Nairobi, Kenya. Mchakato wa uchaguzi mkuu wa Kenya uliofanyika jana umeanza kupata dosari baada ya muungano wa vyama vya upinzani NASA kutangaza kutokubaliana na matokeo ya awali ya uchaguzi huo uliokuwa na ushindani mkali dhidi ya chama cha Jubilee. Mgombea wa NASA Raila Odinga akizungumza kwa nyakati tofauti amebainisha dosari kadhaa na kutoa tuhuma kuwa umefanyika udanganyifu kuiba kura zake na wagombea wengine wa NASA. Mvutano huo umesababisha hali ya taharuki na inaaminika watu wawili wameuawa katika mikwaruzano kati ya polisi na wafuasi wa upinzani eneo la Mathare hapa jijini Nairobi, waliokuwa wakipinga kile wanachodai wizi na udanganyifu wa kura. Awali mwenzangu Sauda Hussein aliandaa taarifa hii inayohusu pia vurugu zilizotokea Kisumu, ambayo ni ngome ya rais ya Raila Odinga pamoja na Mathare kama ulivyoona hapo punde.
Kama Raila si rais, hatuwezi kuwa na amani. Ni baadhi ya nyimbo ambazo vijana wamezitumia wakijitokeza mitaani na kumuunga mkono kinara wa upinzani Raila Odinga aliyetangaza kutokubali matokeo kwa kile alichosema kumekuwa na hila zilizoratibiwa na serikali ya Jubilee na kutekelezwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Askari hawakutaka kufanya subira kwa namna yoyote ile na kuanza kuwatimua vijana walijitokeza barabarani, ambapo nguvu ilitumika ya kutosha katika kuhakikisha hawaendelei na maandamano hayo. Matairi yalichomwa huku vijana wakirusha mawe kuwalenga wanausalama waliokuwa wamejihami vilivyo katika kuhakikisha ghasia hizo zinadhibitiwa ipasavyo.
We need the results to be in a sober manner.
Ulinzi uliimarishwa ardhini na hata angani, ambapo miongoni mwa waandamanaji walitoa hisia zao za kile kilichowafanya waingie mitaani na kuandamana.
The way they are manning it, they should be careful. And people's life has to be taken. We need the results to be in a sober manner.
Tunahitaji matokeo halisi.
The way they are manning it, they should be careful.
Njia wanayoitumia wanapaswa kuzingatia kwa makini maisha ya watu.
And people's life has to be taken into account.
Kesho ni kwa maisha yetu.
Tomorrow is there for our life.
Waache kuwa na tamaa ya fedha au uongozi.
Let them not be greedy for money or for leadership.
Eneo ambalo limekuwa la kwanza kushuhudia ghasia ni Kondele, ambalo linatajwa kama kitovu cha ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Mwaka 2007 ghasia baada ya uchaguzi zilidumu kwa miezi miwili, ziliacha watu zaidi ya 1,000 wakipoteza maisha na wengine 600,000 wakipoteza makazi yao. Taharuki pia imeanza kuibuka maeneo ya Nairobi, ikiwa ni moja ya ngome za Raila Odinga. Nikiripoti kutoka Nairobi, Sauda Hussein, Azam News.